Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
Baada ya trend ya muda mrefu iliyokuwa inamhusisha aliyekuwa Miss Tanzania 2006 na mwanamuziki bora wa Tanzania na Afrika kwa ujumla na duniani kwa ujumla, tunaweza tukasema hivyo, tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz aka Baba Tifa aka Baba Nilan. Diamond Platnumz bwana amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuhusishwa kutoka kimahusiano na aliyekuwa Miss Tanzania 2006. Mlimbwende huyo na mleta kwenu na si mwingine ni Wema Sepetu. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV. Bana, unanipata kutokea hapa Africa TV. Bana, vitu ambavyo vina trend kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi vinavyohusiana vinavyomhusisha msanii bora Tanzania kabisa huyu ni Diamond Platnumz baada ya kuhusishwa kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani na si mwingine ni Wema Sepetu. Bana, Wema Sepetu sasa hivi ndio habari ya mjini na Diamond Platnumz ndio habari ya mjini. Bana, watu wengi sana wanatolea macho kinachoendelea kati ya watu hawa wawili, kati ya Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Bana, zimezuka picha ambazo moja kwa moja zinaashiria kuna jambo ambalo linaenda kutokea, kuna jambo ambalo kiukweli watu wengi walikuwa wanalifikiria kichwani mwao limetokea. Bwana, Diamond Platnumz ameonekana hii leo akiwa na mlimbwende huyu Wema Sepetu wakiwa katika nchi ya Paris. Wote wamepiga picha zikiwaonyesha wakiwa wanashuka airport, wakionekana akiwa na mlimbwende huyu. Ikumbukwe tu Diamond Platnumz mwezi wa 10, Oktoba 10, 2021 ana show yake nchini Marekani na kule nchini Ufaransa. Bwana, tunaweza tukasema Diamond Platnumz amewahi sana kwenda Ufaransa kule ambapo ana show yake kubwa sana anaenda kuifanya. Bwana, tunaweza tukasema ameenda kula bata na mtoto mzuri huyu Wema Sepetu. Bwana, Wema Sepetu ndio habari ya mjini, na Wema Sepetu kiukweli akwepeki kama maji kwa Diamond Platnumz. Bwana, Diamond Platnumz kwa sasa hivi ndo anajivunia kuwa na Wema Sepetu na wamerudiana rasmi kabisa. Picha zinatuonyesha kwamba wako pamoja, wana furaha wote pamoja. Hii ni baada ya nyimbo ya Naanzaje ndio ilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Video yake ile ambayo ina takriban kama wiki mbili na inafanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube, inashika trend namba 1 mpaka sasa hivi, ina wiki kama mbili hivi inafanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube kule na kwenye platform mbalimbali kama Audiomack. Nyimbo ya Naanzaje video yake kiukweli inafanya vizuri. Bana, kilichokuwa kinazua gumzo kwenye nyimbo ya Naanzaje ni baada ya Diamond Platnumz kutoa ufafanuzi kuhusiana na hii nyimbo yake mpya Naanzaje, kutoa historia kwa nini aliamua kuandika nyimbo ya hivi ya kubembeleza na wakati wake ulikuwa bado, maana Diamond Platnumz tumemzoea ana manyimbo fulani hivi bang bang fulani fulani hivi, ana nyimbo yake, ana nyimbo zake nyingi sana za kubembeleza, tunaona kama aliacha muda mrefu sana, lakini kwa sasa hivi tunaona Diamond Platnumz amerudi kwenye nyimbo za kubembeleza na nyimbo ambayo ina hisia kubwa sana. Ukisikiliza kiukweli, kama ulishawahi kutendwa kwenye mapenzi unaweza ukadondosha chozi bwana, asikwambie mtu. Ile nyimbo bonge la nyimbo, nyimbo ina mafeelings kibao bwana, ukiisikiliza bonge moja la hit. Diamond Platnumz akatoa ufafanuzi akasema situation, kitu gani kilichomfanya akaandika ile nyimbo, akaelezea historia fupi na kusema kwamba kipindi anaandika ile nyimbo alikuwa anaandika huku akiwa kwenye mahusiano mazito na Wema Sepetu, na ni nyimbo moja kwa moja ambayo aliamua kumwandikia aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Wema Sepetu, kipindi ambapo walikuwa kwenye mahusiano yao yalikuwa ni moto sana. Na Diamond Platnumz kiukweli akakiri kabisa mwanamke ambaye kiukweli anamkubali na anamuelewa kinoma noma na si mwingine ni Wema Sepetu. Ukiachana na wale wakina Zari the Boss Lady, ukiachana na Hamisa Mobetto, ukiachana na Mama Tifa aka Mama Nilan, lakini kwa Wema Sepetu kiukweli ni mwanamke ambaye anamkubali kinoma noma, na ametoa ufafanuzi huo kwamba anamkubali kinoma noma, na tumeona kwamba nyimbo Anaanzaje imefanya hawa watu wakarudiana tena. Tuliona hata Wema Sepetu the way alivyoreact kutokana na kile Diamond alichokiongea, alikireact kwa Wema, alikubaliana kwa Wema na akapenda ile nyimbo na akakumbushia kwamba Diamond Platnumz kiukweli alikuwa anamjali sana kinoma noma na alikuwa anampenda, anamkea katika kila kitu. Na tumeona mama yake mzazi Diamond Platnumz akazungumzia kuhusiana na penzi la mwanaye Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Kiukweli ni kapo ambayo mama yake Diamond Platnumz anaikubali kinoma noma, anaizimia kinoma noma, anaipenda sana, na tuliona alikuwa akimsifia aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz, si mwingine ni Wema Sepetu, na kuappreciate na kukubali. Na sasa hivi tunaona Diamond Platnumz yuko nchini Ufaransa kule ambapo anaenda kujiandaa na show yake kubwa mwezi wa 10, lakini ameamua kwenda kula bata na mtoto mzuri huyu Wema Sepetu. Wameamua kurudiana live na wameamua kutuonyesha kwamba wana kila kitu cha kujivunia, wana kila sababu ya kujivunia penzi lao kurudi upya. Nini maoni yako? Nini maoni yako kwamba unaweza ukaachana na mtu alafu baadaye ukarudiana na maisha yakaenda fresh kabisa kinoma noma, mkakubaliana, maisha yakaenda fresh peace, kila kitu. Lakini hii yote inasababishwa na Diamond Platnumz kipindi anaachana na Wema Sepetu, waliachana fresh, hawakuzinguana wala nini, maisha yalikuwa yanakwenda poa poa kinoma noma. Kiukweli sisi kama Africa TV tumefurahishwa sana na kitendo ambacho Diamond Platnumz ameamua kukifanya. Kiukweli ni kitu ambacho cha kishujaa sana. Kiukweli sisi kama Africa TV tunampongeza Diamond Platnumz baada ya kuamua kufanya yote haya. Kiukweli ni kitu kizuri sana, na tunaona sasa hivi Wema Sepetu ana enjoy good life na Diamond Platnumz wakiwa nchini Ufaransa. Tumewaona wakiwa kwenye ndege ya pamoja huko nchini Paris, Ufaransa, wakiwa wanasherehekea mahusiano yao, wakiwa wanasherehekea kile ambacho watu wengi sana walikuwa wanakizungumzia na hatimaye kimekwenda sawa vile watu ambavyo walikuwa wanafikiria. Ni kitu kizuri sana kwa Diamond Platnumz kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Wema Sepetu. Kiukweli ni kitu kizuri sana. Sisi kama Africa TV bana tunampongeza Diamond Platnumz na tunampa kila laheri kwenye mahusiano yake haya. Ni kitu kizuri sana kuamua kurudiana na mpenzi wako aliyekuwa zamani, ni kitu kizuri. Kiukweli sisi kama Africa TV tunampongeza na watu wengi waige mfano huu wa Diamond Platnumz kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani. Kiukweli ni kitu kizuri sana. Bwana, sisi kama Africa TV tumeamua kukuletea hichi ambacho kinajiri kila siku kwenye mitandao ya kijamii kikimhusisha Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Kiukweli ni watu walikuwa wanasubiria kwa muda mrefu na hatimaye imekuwa kweli kama vile watu walivyokuwa wanafikiri. Kiukweli ni jambo jema sana baada ya Diamond Platnumz kuamua kurudiana na mpenzi wake wa zamani. Na hata tunaangalia familia ya WCB imefurahishwa sana na hichi kitendo. Familia ya WCB imeamua kulipokea ile la Diamond Platnumz baada ya kuamua kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Wema Sepetu. Bwana, nichukue time hii kwa kukushukuru wewe ambaye unatufuatilia live kabisa huku YouTube. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Asante sana.